Yetu itapata pesa kuanzia April, kwa sababu shida yake kubwa alituambia ana deni kubwa ya serikali ya Kenya ya bilioni karibu 600 ambayo iko Eurobond pamoja na interest. So hiyo kikwazo italipwa mwezi huu wa Disemba, Januari, kufikia hapo juu kutakuwa na nafuu. Hiyo ndio habari tulipata kwa president, na sisi tukawakilisha mambo yetu ya hapa hii barabara, mambo yetu ya KMTC nataka ifunguliwe in February, watoto waingie. Gold Refinery ni mradi unasimamia kutoka Turkana mpaka chini mpaka Mombasa. Gold Refinery nataka ifunguliwe ili biashara na kazi ile watoto wetu wanafanya hapa kutafuta mali hapa chini wasihangaishwe na brokers wale wanaweza peleka mahali na wanalipwa bei ya sawa sawa. Pia tumehimiza hao watu wanafanya kazi hapa chini ni karibu 80,000 na sasa hivi wameongezeka katika hii Lenana Corridor. Lenana Corridor inatoka huko kwa forest mpaka huko Siaya mpaka Budalangi. Hao watu tunataka watambulike na serikali, waweze kupewa bidhaa za kuwasaidia kuingia kwa shimo, kusaidia safety, kusaidia kutambua ni wapi hiyo mali iko, wakiingia wanaweza kupata nafuu na kutoa kwa usalama. Mlembe wote. Sisi tumekosea.